Wakazi wa kata ya Buyuni jijini Dar es Salaam wamekerwa na kitendo cha miradi kuanza kutekelezwa chini ya kiwango, ikiwemo mradi wa ujenzi wa barabara ya Buyuni Sekondari kuwa na mifereji mifupi na kusababisha kuleta usumbufu mkubwa kwa wakazi wa eneo hilo, ikiwemo baadhi ya nyumba zilizopo kando kando ya barabara hiyo kuvunjika. Mradi mwingine ni ujenzi wa barabara iliyopo mtaa wa Mgeule Juu, ambapo ujenzi wake unasuasua na kuwaacha wakazi wa eneo hilo bila kuwa na njia mbadala ya kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuendelea na shughuli mbalimbali za kijamii. Uhondo TV imefika katika mradi wa barabara ya Buyuni Sekondari na kuona mifereji ikiwa mifupi huku baadhi ya kuta za nyumba zikiwa zimevunjika. Wakizungumza na Uhondo TV jijini Dar es Salaam, wakazi wa kata ya Buyuni wameiomba serikali kuwasaidia ili kutatua changamoto hizo.
Mifereji ni mifupi sana. Mifereji ni mifupi sentimita 50. Kwa hiyo inafukiwa kabisa na mchanga. Lakini hilo la kwanza. La pili tunaloliona katika utengenezaji wa barabara, hawa makandarasi wamesababisha uharibifu kwa wananchi, kuta zimedondoka. Tunachoomba Mheshimiwa Rais pamoja na jopo lote la uongozi watusaidie hawa wananchi waweze kupata fidia, wajengewe ukuta wao. Lakini kingine ambacho kinatupa shida kidogo ni pale ambapo watu wa TARURA walishatuahidi, wakatuambia kwamba tutatengeneza barabara hii pindi mvua itakapo katika. Mvua imekwisha katika, sasa hivi hakuna mvua kabisa. Lakini changamoto ambayo inaonekana ni kwamba mkandarasi hatumuoni akifanya kazi, bado tunaona kwamba ni kama vile hela hamna. Kwa hiyo tunaomba, tunashauri vile vile serikali kuwe na special machinery ambayo itakuwa ina control TARURA. Kama special machinery haipo, tunashauri hii kandarasi zote za barabara bora zirudi TANROADS, kwa sababu TARURA kila sehemu unaona kama vile wanaharibu. Meneja wa huu mradi hapo naona hayuko sufficient kabisa. Kwa hiyo katika kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inakwenda sawa na katika kuhakikisha kwamba barabara inakwenda vizuri, tunashauri mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aweke special machinery ambayo itakuwa ni maalumu kwa lengo la kucontrol ubadhirifu wa kila aina ambao unatokea kwenye kandarasi za namna hii.
Kwanza tulishukuru sana kwa jinsi ambavyo tuliambiwa kwamba tunatengenezewa barabara maendeleo, tumefurahi sana. Lakini sasa kuja kuangalia barabara yenyewe kama vile imekuja kutuletea madhara jinsi walivyoibomoa. Kwa sababu mwanzo maji yalikuwa yanaenda tu, hayaleti madhara pembeni. Lakini walipokuja kuchimba na kujenga huu mtaro, kwanza nilishangaa mtaro gani unakuwa chini hivi afu ardhi ipo juu hivi. Hii ni ardhi ya mchanga. Ikisha kunywa maji ya ardhi inajiachia yenyewe. Kwanza ni hatari hata kwa watoto wetu. Watoto ni watundu sana. Wanaweza akapita hapo unakuta ardhi inaenda, wanaondoka nayo. Umeona? Lakini sasa huu mtaro ulivyokuja kuwekwa hapa, walivyosema kwamba wanatengeneza barabara, tulifurahia kweli wananchi kwa sababu tunapata maendeleo. Lakini cha kushangaza, umeanza huo mtaro, mtaro ulivyokuja, mvua ya juzi tu, yani kama example tu, yenyewe bado. Sasa ikija sijui itakuwaje. Nadhani wenyewe mnaona jinsi ilivyo. Kuanzia pale kwenda kule huwezi kujua kama kuna mtaro chini hapo. Lakini mtaro upo kama huo ulivyojengwa. Umeona? Kwa hiyo maoni yangu, kama serikali imeamua kutujengea barabara, basi itujengee barabara. Sio mfano wa barabara. Kwa sababu huu ni mfano tu wa barabara. Barabara hii haiwezi kupitisha maji kwa sababu hii ardhi ni ya mchanga na mchanga ni mwepesi, ukisha kunywa maji ukishiba huu unaporomoka tena unaziba vile vile, ni sawa sawa na hakuna. Ukiangalia nyumba za hapa, umeona pale ule msingi ule umeporomoka kwa sababu ya kuchimba, kwa sababu ya mtaro upo chini.
Waliofanya tathmini ya hii barabara, umeelewa, na waliokuja kujenga, naona watu wameenda tofauti, umeelewa, wameenda tofauti. Huwezi ukatujengea sisi mtaro kama huu. Angalia kwamba kule nani eneo la viwanja vya watu iko juu, iko juu, alafu wewe unakuja kujenga mtaro uko chini, unategemea kule kwenye nyumba za watu kutakuwa na usalama? Hakuna usalama pale kwanza, umeelewa? Pili, hii barabara kabla hawajaja kuichimbua, gari, pikipiki, mikokoteni ilikuwa inapita, sawa bana, lakini sasa hivi haipiti.
Tunapita sasa hivi hapa kidogo kwa sababu ya jua hili, lakini mvua ikinyesha hakuna kinachopitika hapa. Umeelewa? Wamekuja kutufanyia bosheni kwamba hii ni siasa au ni haki kutufanyia sisi hivi. Bora angetuacha na barabara yetu tuliyokuwa nayo mwanzo. Kidogo amani ingekuwepo, lakini sasa hivi amani haipo. Mvua imenyesha imevunja ukuta ule pale, umeelewa? Maisha ya watoto wetu yalikuwa hatarini. Ina maana kwamba mtoto anaenda shule umsindikize, pita huku pita huku, wakati kila siku miaka yote yeye anapita kwenda pale, inakuwaje? Umeelewa? Hebu wajaribu kuwa wa kweli, waache siasa, waweke siasa pembeni, wafanye kulingana na maisha ya watu, kulingana na uwezo wao. Hakuna mfuko wa pesa, acha tutaendelea kupita hivyo hivyo, tutakanyaga miba. Siku pesa imepatikana utatufanyia kitu kama hiki.
Naitwa Selemani Abdalla Kiumbo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigezi, kata ya Buyuni, jiji la Dar es Salaam. Katika mtaa wetu huu kuna shida ya miundombinu ya barabara. Kama inavyoonekana kwenye ile eneo, barabara hii iliwekwa bango na TARURA kwamba inakarabatiwa kwa urefu wa kilomita 5. Lakini kwa sasa kumechimbwa mifereji ambayo sisi viongozi hatuelewi utaratibu wa utengenezaji wa hii mifereji. Kumechimbwa sasa hivi imekuwa kama handaki, maelezo hayapo, ukimuuliza diwani anasema hajui. Lakini pia hatujui hata gharama ya huu mradi wa hii mifereji. Kwa sasa hivi kumechimbwa kama mita 200 tu kutoka kwenye barabara ya lami kwenda walipoishia, na hatuna maelezo kwamba wanaendelea au wameishia hapo. Lakini toka wamechimba hii mifereji inachukua muda mrefu sasa, karibu ni mwezi, lakini hakuna uendelezaji wake haupo, ya kwa maana ya kujenga mifereji na kuisawazisha barabara. Kama inavyoonekana barabara inaonekana kuna matuta tu na mifereji hiyo yenyewe haijengwi. Kwa hiyo imekuwa mahandaki yanayoweka maji na kuzalisha mbu. Lakini pia changamoto ya wananchi wetu wanatuuliza maswali mengi kuhusu hii barabara, hatuna majibu kama viongozi. Na kama viongozi hatupaswi kuwa tunashangaa, tunatakiwa sisi tutoe majibu kwa wananchi wetu kwamba tunajua nini juu ya hii barabara. Lakini kwa sasa hakuna tunachokijua.
Tunalalamika daraja letu hili. Hapo mwanzo tulihangaika, viongozi wetu wametuhangaikia mpaka wamekuja makandarasi wameanza kujenga. Lakini tunashangaa ujenzi umesimama ghafla. Hatujajua changamoto ni nini. Mpaka sasa hivi uvukaji umekuwa wa shida. Ina maana watoto kwenda shule mtihani, wamama wajawazito kuvuka sehemu kama hii kwenda kupata huduma muhimu mtihani kwa kweli. Tunaomba mtusaidie.
Yaani sisi tunaomba, yani ni bora hata ilivyokuwa mara ya kwanza kuliko sasa hivi. Maana tuna watoto ambao wanaotoka ng'ambo hii wanakuja shule na kuna watoto ambao wanaotoka huku kwenda upande huu, lakini kwa sasa hivi imekuwa ngumu sasa. Watoto wanaotoka ng'ambo hii kuja huku shule inakuwa ni mtihani, wazazi wajawazito kuvuka hapa inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo vitu vingi vimekwama. Tunaona ni bora hata vile ilivyokuwa mara ya kwanza kabla wakandarasi hawajaja. Lakini sasa hivi wakandarasi wameanza kazi toka tarehe 1, tukaona tumepata uhaweni. Lakini mpaka sasa hivi tunaona mradi umesimama, wakandarasi hatuwaoni kuingia kazini. Kwa hiyo ni kero kubwa ambayo inayotusumbua sisi kina mama, na mahitaji yetu makubwa sana tunayapata huku Buyuni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi kina mama tunapata tabu kwenda kufata mahitaji. Hicho ndo kilio chetu kikubwa. Tunaomba mtusaidie kwa kweli kwa hili, ili na sisi tupate kupata mawasiliano kati ya ng'ambo hii na ng'ambo ya pili.
Maana toka wamefika hapa ni wiki moja tu ambayo waliofika waliofanyia kazi. Sawa. Na baada ya hapo wamesimama. Sasa hatujajua, ndio kama hivyo, hatujui tatizo liko kwa mkandarasi kwamba hajapewa pesa au alipokuwa ameanza alianza anzaje mpaka akafikia hatua hii. Lakini laiti kama ninavyozungumza, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ambaye ndio mfuatiliaji mkuu wa jambo hili angekuwepo, yeye ndio angekuwa na majibu sahihi ya jambo hili.
Wajaribu kumfuatilizia mkandarasi anakwama wapi, kwa sababu hii hela hii si kama hela msaada. Mama kasema hela yetu itusaidie wenyewe, tunamshukuru mama wanake, unaona. Lakini sasa adha hii sisi tumeshindwa kuvuka, tubebe watu sasa tuvushe mpaka ngambo ya pili, watoto sasa waendi shuleni, shule ishafungulia, kuvuka hapa haiwezekani, maji yamejaa haya hapa. Kwa hiyo tatizo hatujui kama ni mkandarasi au wahusika masignatory swala hela, unaona. Maka mara mwisho mkuja uongozi mzima hapa, ameanza kazi siku mbili tatu, toka hapa imesimama. Juzi juzi hapa alione maji alijaa hapa, alikuja kutoa maji. Wakati tunamuuliza vipi, akasema sio mimi. Unaona? Tatizo wewe ndio mkandarasi. Tatizo nani? Anasema fungu sijaingiziwa mpaka saa hizi. Natumia hela yangu ya mfukoni. Sisi hatuwezi kujua.
Kama ni kweli anatumia pesa zake au hela yetu sisi walipa kodi. Lakini yeye anasema anatumia pesa zake. Sisi tutamwaminije wakati hii mama akasema ametoa hela ujenzi wa madaraja na barabara? Tujue Mgeule sisi tumesalimika. Lazima tumseme mama asante, lakini tunamshukuru mama kwa hili lililotokeza. Tatizo ni mkandarasi au wachache walioshikilia lile fuko la hela, hatujui ni nani. Unaona, mimi niko naomba sana kama mnanisikia, mfuatilieni mkandarasi. Kama kazi imemshinda amwage manyanga. Na kama sio yeye muhusika anayeshindwa kumpa hela, mwajibishe. Kwa nini maana aliyesomea swala la fedha ni mtu mmoja tu? Sio hapo wengi. Kwa nini hela isitoke wakati hela ipo? Wamesema hela daraja hii ipo, sio kama kwenda kuomba msaada. Tatizo wapi sisi hatuwezi kujua. Angalia shida unayopata saizi. Watoto shuleni hawaendi, maeneo yote yazidi kuharibika, watu yani saizi kuna mipaka kati ya Mgeule juu na hapa mpaka tayari. Unaona, wa huko wavuki na huko wavuki. Hii ni shida.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Buyuni Asumani Mahembe ameitaka serikali kumchukulia hatua za kisheria msimamizi wa mradi huo kutokana na kusimamia miradi chini ya kiwango na kusababisha usumbufu mkubwa kwa wakazi wa eneo hilo.
Mchawi anajulikana, anayesimamia, alipewa kazi, na wewe uliopewa kazi ulikuwa unajua kwamba huwezi. Hii sio mifereji hii. Umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku ulokaa ukatengeneza huu mpango wa mradi, si unajua kwamba hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo afike sehemu nani aongee ukweli, na kama inawezekana anasimamia mradi ajiuzuru nafasi yake, yeye ndio tatizo. Umeelewa? Kashindwa kushauri vizuri. Umeelewa eh? Pesa zimetolewa, kataka milioni 70 zimetolewa. Ukimuuliza nakwambia oh, pesa ndogo sijui nini. Unamuuliza, unamwambia nani? Mimi kazi yangu diwani tu mimi kuwaletea watu maendeleo. Wewe kazi yako umekwenda shule, baba yako akupeleka shule, kuhakikisha unatufanyia majambo yetu. Kila mmoja afanye kazi kwa nafasi yake. Hii mvua ikinyesha, mheshimiwa mwandishi wa habari, hizi nyumba zote zinaondoka. Serikali yote itahamia hapa. Sasa sitafutwe mchawi. TARURA huko mkokaa, njooni. Toeni ushauri, serikali hii ina hela. Umeelewa? Msikae mkafanya ujanja ujanja. Sio hii tu, barabara nyingi ziko kwenye ujanja ujanja. Lakini sisi hatujui. Mimi ukiniuliza BQ sijui. Inatakiwa mfereji futi ngapi sijui. Nimeletwa barua tu kama vile ya uchumba. Bwana, kuna mradi utafanyika. Ukiulizwa nakwambia sio mtaalamu. Sawa, sio mtaalamu, lakini hili la kwao. Umeelewa? Hili ni la kwao, lazima litafutie ufumbuzi. Sasa hizi nyumba za watu hizi nani? Sasa alipokuja mstahiki meya mpaka sasa hivi hao mafundi pia siwaoni. Sasa tunakwenda wapi? Tunakwenda kwenye uchaguzi 24. Itaonekana hapa diwani kala hela, mbunge kala hela, sijui Mama Samia hajatoa hela, lakini pesa mama anatoa. Lakini hawa watendaji wanaosema wamekwenda shule hao wanatuua. Hawa watendaji hawa, mimi nasema hawa watendaji wanatuua waliopewa hii dhamana. Mimi nataka mama aangalie hawa waliowapa mamlaka hawa, wanaotengeza barabara mijini na vijijini hawa. Hawa wanatusumbua. Umeelewa? Na huwezi kumuuliza. Baraza la madiwani halina mamlaka ya kumsimamia TARURA. Sheria za wizara zinawalinda. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunakuwa kama vile wenye nyumba, lakini hatuna mamlaka na nyumba yetu. Wananchi wananijua mimi, wananchi wanamjua mwenyekiti wa mtaa, wananchi wanamjua mbunge. Umeelewa? Na mimi labda nikwambie mwandishi wa habari, hii kata ni ya kwangu mimi. Itakapofanya vizuri, mbunge atakuwa mzuri. Itakapofanya vizuri katika masuala mazima ya utekelezaji wa ilani, na Mheshimiwa Rais atakuwa mzuri.
Hata hivyo, Uhondo TV imemtafuta msimamizi wa mradi wa ujenzi wa barabara ya Buyuni Sekondari yenye urefu wa kilomita 1.5 inayojengwa kwa kiwango cha changarawe, Mhandisi Reginald Basanja amesema kuwa anafuatilia kwa ukaribu ujenzi wa mradi huo na kwa sasa mafundi wapo eneo la tukio wakiendelea kufanya maboresho ili kuhakikisha wanatatua changamoto zote.
Mvua zikisita, tutarudi site kuendelea kufungua mitaro yote ya pande mbili, na mpaka dakika hii kazi ipo inaendelea, watu wako site wanafungua mitaro na mitaro inaendelea kujengwa, na baada ya hapo tutaweka na kifusi ili barabara iweze kupitika.
Noel Lukanuga, Uhondo TV, Dar es Salaam.